Hello, ni aje washikadau, ni Mejja hapa tena. Leo niko na Brayo na niko na Faith. Niliongea na daktari akaniambia uweze niwaite kwanza tuweze kuongea, tuone watasema watasikizana aje, alafu nitamwambia vile kuko. Lakini nimeita daktari yako kwa njia anakuja, lakini nikaona ni poa vile daktari niliambia niwaite waongee, wakielewana ni sawa, ya ana shida, na bado wakiweza kumhitaji akwe karibu, manake anakuja ako njiani. So anakuja.
Mm.
Na maana nimewaita hapa kuje muongee, mkisikilizana ni sawa. Si tuongea na daktari, tutamalizana na yeye kisha aende. Ako daktari amefika.
So anakaa kufanya.
Aliniambia kwanza niwaite nyinyi wawili muongee kwanza.
Mm.
Mkisikilizana ni sawa, msiposikilizana ndio hataingia kati.
Sawa, mimi niko sawa, ikiwa Faith atarudi, mimi nitamrudishia vitu zake, hadi ikiwa atarudi.
Ikiwa atarudi amrudishia, na akikataa bado huwezi mrudishia.
Nitamrudishia vitu zake. Tutatumia pamoja, sio kwangu.
Akirudi mtatumia pamoja.
Eh. Saa siku ni yeye ameamua, akiwa ameamua arudi ni sawa. Mi niko ready arudi.
Uko ready arudi?
Eh.
Faith, Brayo anasema ako ready urudi.
Sasa nitarudi kwa familia ya mtu ako na bibi na mtoto.
Ah, sasa tulimaliza hiyo story. Hiyo sikwambia si mtoto wangu.
Huwezi maliza story kama uko na bibi na mtoto. Huwezi maliza story. Na pia siwezi ingililia familia ya wenyewe.
So wewe hutaki kurudi ama?
Si ati sitaki, wewe ndo ulishaharibu, so siwezi rudi.
Eh. Sasa sio story tuliongelea huko, story ya bibi, ya mtoto na bibi, tukamaliza hiyo story. Mtoto si wangu.
Kazini yako ashakubali mtoto ni wako, so
Mimi hata nilikuwa nimekuja kukuomba tu urudi manze.
kama huwezi nirudishia vitu kama sijarudi, acha tu daktari akuje anisaidie, juu mimi nataka tu hizo vitu.
Kwani huyu daktari mnaongelea kila time, kwani anakuja kufanya nini?
Daktari anakuja kusuluhisha hiyo mambo, au kama hutaki yeye ataingilia kati, anajua vile atafanya kazi yake mwenyewe.
Mi si mgonjwa bana, mi si mgonjwa manze. Sasa mnashinda hapa mkiniambia story ya daktari. Mi nimekuja kuongea na Faith. Faith bado mi my heart.
That's why nimewapigia nyinyi wote simu mkuje muongee vile daktari aliniambia muongee kwanza, mkielewana ni sawa, msipoelewana Faith akiendelea kuinsist daktari akuja atakuja.
Sasa nishaambia. Si nishaambia Faith, mi niko open. Kwa nataka kurudi ni.
Uko sawa na hiyo?
You're welcome.
Hatuwezi elewana na yeye juu anasema kama sijarudi hawezi nipea bag.
Hakuna mtu kwa nyumba, ashaenda.
Hata kama ashaenda bado ni bibi yako, atabaki kuwa bibi yako, ako na mtoto, ushaienda kwao.
Ah, wewe unataka nini nikuletee za DNA ama nikuonyeshe mtoto si wangu ama ni nini?
Hapana, bora ushaienda kwao, wazazi wake wanakujua, mimi wangu hawakujui. Na unasema kama sijarudi huwezi nipea bag. Acha tu daktari akuje anipee vitu zangu.
Ah, sasa Faith wewe unaharibu hii mambo sasa. Ungerudi tu, ungerudi tu please.
Siharibu mambo, wewe ndo ulikuwa ushaharibu. Ungeningoja hatungekuwa hapa.
So wewe una expect nikupee vitu zako na hujarudi kwangu.
Nipe vitu zangu, hata zikuwa kwako before nikuje. Hata sijui uliendaje huko airport, ukaniachanisha hapo.
Mimi hakuna kitu nakurudishia. Hiyo daktari wenu acha akuje. Sasa tunaogopa daktari bwana. Siwezi ogopa daktari. Si nishakwambia mimi ni wa Kitui.
Uko Kitui haijalishi, watu wanaishi Kitui, watu wanaishi wapi, watu wanaishi mbali, kuna wachawi, lakini hata kama unaishi Kitui.
Ah, si nishakwambia mimi ni wa Kitui bwana. Na nishakwambia jina yangu ya pili, sawa? So huyu daktari wenu mnashinda kuinshtua na yeye hapa. Acha tu akuje. Kwani namuogopa? Mimi si mgonjwa bana. Nilikwambia hata akikuja mimi ndo mbaya. Unadhani au huyu ndo wa kwanza, mimi ndo mbaya. Acha kama. Mimi siogopi chochote. Huyu daktari wako kwani mshinda hapo mkinishtua mshtua mko na Faith wako. Kwanza mshamalizana nini kwanza? Sasa mko na issue, mko na kadili mko wawili.
Tulikuwa na deal na nani?
Wewe mbona unapatanga mko wawili kila time?
Ndio maana tumekuita. Kama tungetaka kuwa na yeye wawili, tungekuita.
So usha convince Faith sasa, Faith sasa mniroge tu, mniroge niishi ni
Mimi hakuna, kama ningetaka akuroge, singekuita hapa.
Ah, wewe si unataka tu Faith aniroge ndo mimi nikipotea, mimi nikichizi huko.
Na singekuita bado.
Sasa wewe umchukue, si ndio? Faith huyu jamaa
Faith vitu anataka ni zake.
Utachiziaje kama kwenu ni Kitui? Mbona uchizi?
ah, sasa mbona huyu jamaa anakusaidia, anaenda anakuitia daktari ndo mniroge ndo akuchukue, si ndio?
Mbona hutaki kukubali kukaa chini? Rudisha bag kama hutaki kuchizi.
So siku hizi unapenda huyu jamaa unipendi, si ndio?
Wewe baki hapo ukisema hivyo, utachizi peke yako.
Sasa Faith mimi ndo unanifanyia hivyo yani. Mimi unipendi yani.
Na nakufanyia hivyo juu, si pia ulinifanyia hivyo.
Si nishakwambia mimi hata nilikuwa nakuita hapa tusameheane, story iishe, urudi kwa nyumba.
Ulinifanyia nini? Haiwezi, haiwezi sameana.
Tuishi pamoja, tu invest, tufanye.
Ungekuwa na bibi mwenye hana mtoto ningekuelewa, lakini sasa uko na hata mtoto na hata mlikuwa mnaishi pamoja.
Sina, unajua mimi nakuanga serious. Nishikudanganya tena, nishikudanganya tena.
Ni nani anaweza lea mtoto mwenye si wake?
Mtoto si wangu, anakuambia my heart is open. Urudi.
Nataka tu mfuko, sitaki mambo zingine. Hiyo nini ilishaisha.
Mimi hakuna kitu naweza kupea kwako kwangu kwanza.
Wacha tu daktari akuje anisaidie.
Hauko. Endeni mkuje na huyu daktari wenu.
Bro, ulikuwa kuja na vitu zake mkiongea ndio muende naye kwa nyumba.
Sasa ndio namwambia twende naye kwa nyumba kwani so tukienda kwa nyumba tupata sasa atapata vitu zake.
Hivyo ndio tuliongea, si ndivyo tuliongea?
Tuishi na yeye.
Mbona hujamkujia naye aone kama uko serious, hata umpatie time kidogo akifikiria akuje akuletee.
Mimi niko serious, hata mwenyewe anajuanga nikisema kitu nakuanga serious.
Lakini sasa shida umekwama nayo, hiyo ndio shida.
Ah, si arudi kwangu.
Sasa ameenda na bag yangu iko na mpaka nguo.
Mtoto msichana anajua penye analalanga. Anaweza kuwa anaishingi na yeye.
Si alikuambia wewe, alikuambia aje?
Anaishingi na msichana. Mimi sikumbuki. Mnaweza kuwa mnaishingi na yeye.
Tuishingi jana, si ulikuja kwangu ulimuona?
Ah, hapa mimi niko sure hapa ni kwako.
Jana ulikuwa kwangu, si ulimuona?
Wewe si mtu mzuri kwanza wewe. Wewe na ule kazini yangu. Hamkuangi.
Umeanza kuingiza kazini yako tena kwa hii mix.
Ah,
Huyu ako na kiburi mingi na ako wewe uko na drama, wacha tu daktari akuje, drama yako itaisha akifika.
si kiburi, wewe ndio uko na kiburi. Just cool your ego. Unakuwa humble.
Ushamwambia akuje? Ushamwambia daktari akuje?
Daktari ako,
Yaani wewe
Juu mimi nataka nirudishiwe vitu zangu before sister
usijali.
yaani
yangu.
Daktari alikuja, ali travel usiku wako.
unafurahia mkiniroga, si ndio?
Nitafurahia sana juu kama huwezi agree.
Hata mimi niamue kwenda kwa niite daktari wangu, si ndio?
Enda uniroge pia wewe. Enda uniroge.
Hapa tumefikishana hapo, si ndio?
Tushafika kitambo.
Umeamua hii ndo
Ita kama mbaya mbaya.
hata mimi kama mbaya mbaya.
Wewe ni wa Kitui.
Alikuwa mimi ni wa Kitui, siogopi chochote basi.
Wewe unajua daktari ametoka wapi?
Nendeni muite daktari, hakuna kitu. Sasa kujua kwenye ametoka.
Ametravel na amefika hadi saa hizi.
Hata kama ametoka Dar es Salaam.
Before tukuja hapa alikuwa ashafika.
Hata kama ametoka Dar es Salaam.
Ako ready tu anangoja aitwe akuje huku.
Ah, kuna kitu natambua. Enda mkuje na yeye na umwambie nimetoka wapi before afanye vitu zake.
Kitui hapa. Kitui ni kitu ya kuambia mtu.
Mimi ni mbaya.
Achana tu na yeye, achana na yeye.
Siwaogopi.
Acha daktari akuje.
Hata Faith siwaogopi nyinyi wawili kwanza.
Kwanza hata kazini yako ako wapi? Nataka kumuulizia hiyo story ya bibi kama bibi alienda wapi.
Sijui kwenye alienda. Si hata unaweza kuwa unajua kwenye alienda.
Nitamtafuta.
Hata yeye Brayo mwenyewe si alikimbia akatoroka nyumba, nilienda huko sikumpata. Nikiendea bag.
Kwa hiyo unataka kufuata life yangu lakini hutaki kuja kwa life yangu. Mbona unanifuatia?
Nafuata bag yangu, sikufuatilii mimi.
Unanifuatilia, unajifanya huku nje hutaki kuishi na mimi, hutaki kwa life yangu lakini unanifuatilia
Mimi nafuatilia mfuko na vitu zangu.
chini ya maji, si ndio?
Sikufuatilii.
Sikubali tu.
Kubali nini sasa? Wacha daktari afike. Ndio utajua hakuna cha kukubali hapa.
Umeamua kama mbaya mbaya.
Haya.
Sasa hata mimi niamue.
So hivyo unataka daktari. Njoo daktari amefika ako hapa chini.
Acha akuje, acha akuje.
Ni wewe ngoja tu uamuzi wako na Faith then aingie hapa.
Acha akuje. Acha akuje.
Mambo ni rahisi, unipe bag ama daktari akuje ingililie.
Tumalize hii kitu. Kwanza daktari mmoja akishindwa na kazi mtafanya aje?
Sawa?
Si mtakuja mkinil down kwangu niwape.
Mtu hawezi toka hivyo mbali a travel the whole night, the whole day, the whole night afike hapa na akose kufanyia kitu.
Siogopi manze, nimekwambia hata ikiwa ametoka Dar es Salaam, hata ikiwa ametoka Kongo, acha akuje.
Unajua nadhani ni kama unamtishia. Wacha tu,
Mimi
Acha akuje.
wacha tu.
sikutishi.
Unajua unamuona lakini hataki kusikia.
Siwezi ogopa daktari mimi.
Brian nilimuita tukahave a conversation na yeye, nikamwambia, nikamuita kama bro.
Mimi si mgonjwa bana. Mimi ni bazuu manze. Mimi si mgonjwa, mimi ni bazuu.
Tuongee na yeye arudishe vitu, lakini Brian bado alikataa. Hadi leo nikakuita hapa mkuje muongee mkiwa wawili, but bado uko na kiburi.
Nani mlete daktari wenu? Hiyo ni plan yenu ati sasa wewe plan yako unasaidia Faith sasa ndo nikichizi huko umchukue, si ndio?
Ningetaka kusaidia Faith, hata haungekuwa hapa, haungekuwa hapa.
Sasa ungenichukua manze. Si useme tu vizuri unataka demu yangu, nini shida?
Mimi
Mi kwanza hata si demu yako.
hadi nimeshindwa kuongea.
Mi kwanza si demu yako.
Yaani unanikataa live on camera, si ndio?
Nilikukataa kitambo venye nilipata uko na bibi na mtoto.
Yaani vile nakupenda yaani imagine.
Kama unanipenda unipe bag yangu. Niache kuteseka.
Sasa nakwambia kama tuishi pamoja nikupee vitu zako zote.
Unafurahi nikiteseka hivi sina hata nguo za kuvaa.
So nakwambia kama kwa nyumba tuishi pamoja, si ndio?
Nitaishi aje kwa nyumba iko na bibi na mtoto surely?
Kuja hayuko, hakuna mtu kama huyu alikuwa maid.
Mi siwezi beba, mi nakaa mtoto kweli wa kubeba ufala ufala hivyo. Mi si mtoto.
Unajua naona mshamaliza kila kitu na huyu jamaa, si ndio?
Haya.
Si ndio? Leteni huyu daktari basi.
Tushamaliza. Daktari tu ndo final juu hutaki kusikia.
Kuna kitu nakupea mimi.
Haya. Sawa.
Brayo yote tumekuita, umekuja hapa, umekuja hadi hapa.
Sasa msinikasirishe man. Unaona
Na kwanza umekuja na gari yake.
msinikasirishe manze, unaona venye niko cool.
Umekuja na gari yake.
Msinikasirishe manze, sijakuja na gari yake. Gari niko nazo mingi jo.
Umekuja na nini huko? Umekuja na nini huko?
Si nimekuja na gari tu ingine.
Personal yake tena.
Gari ingine. Kwani mimi sina pesa, niko na pesa jo.
Pesa yake.
Ah, pesa yake alinitumia, Nikajenga manyumba, nikainvest mahali kwingine, namwambia come to invest, tutumie mali yake pamoja hataki. So mimi naweza mpea my fortune.
Hata venye nilikuwa nataka daktari anirudishie bag, itabidi amenirudishia hadi kila kitu.
Kwani mimi ndo fala aje?
Si unasikia venye ako na kiburi?
Sasa niko na fortune, si naishi maisha nzuri, si ndio?
Unataka kurudisha kila kitu.
Ana brag na doo zangu.
Si naishi maisha nzuri. Sasa nirudishe, nipeane hizo vitu zote mimi niishi niteseke, si ndio?
Peana ukule jasho yako.
Ai, kwani mimi ndo nilikuwa nafanya hizo plan, mimi ndo najua connections.
Kama ungetaka okay. Kama ungetaka atoke US akuje muinvest.
Anajua connections.
Muona kama ungetaka atoke US mkuje muinvest, haungekuwa na mwanamke hapa na ungetafuta mwanamke mwingine.
Mimi ndo nilikuwa narauka mapema naenda kutafuta ma clients huko
Lakini si pesa ni yake.
Utarudiwa kitu yenu.
tupate do. Ah, hakuna kitu nampea mimi manze.
Lakini dosi ni yake.
Shamaliza hiyo story, sawa?
Atarudi ushago. Acha daktari akuje nichukue kila kitu. Na hata ulisikiana job.
Na umwambie nimetoka wapi. Usikia anko yangu ni nani, si ndio?
Haya.
Angu yako ulimtusi na I hope kazini yako alimwambia.
Anko yangu kwani alimtusi?
Umesema uncle yako ni mchawi.
Si ni mchawi.
Ulimtusi hiyo siku ni mchawi.
Umeonyesha familia yetu ni mbaya jo.
Achana na yeye Daktari, unasikia venye ako na
Uko sure
Familia yetu ni mbaya bana.
kiburi?
Usinikasirishe leo hii. Sawa? Unaona vile nimetulia?
Unanitishia?
Ai, leo nimetulia hata sina pressure. Nimekuja nimetulia hapa nikuja niongee na my girlfriend, si ndio?
Ndio huyo hapa.
Wewe na ushamchukua sasa ushamtransfer, ushamcorrupt akili kabisa hata anioni kama mimi ni mtu.
Mimi nimemchukua. Kama ningemcorrupt akili ungemwona hapa.
Anioni kama mimi ni mtu.
Hata tungekuwa hapa na yeye, hii kitu tungemaliza kama ningekuwa na
Si ndio? Venye tumetoka mbali na yeye. Sasa tumeanza na jana. Ukukuja ukamcorrupt akili kabisa hata anitaki, si ndio?
Mimi tumeongea na wewe. Si ilikuwa kwa simu nikwambia ukuje Brayo anakuwa hapa mje muongee. Daktari amesema mkutane na Brayo kwanza.
Hata ndo maana nilikuwa nimekataa kuongea na Brayo juu nilijua tu hiyo kiburi yake haezi kubali.
So mbona ulinipenda na ulikuwa unajua niko na kiburi?
Haukuwa nayo, hiyo time hukuwa na pesa, haukuwa na kiburi.
Sasa hizi nimekwambia urudi manze.
Pesa yangu inafanya unakuwa na kiburi.
Mimi hata nakuomba manze, nakuja nanyenyekea nakwambia rudi kwa nyumba babe.
Ishakuwa late kabisa, kabisa.
Usha change mind, si ndio?
Kitambo.
Sawa then. Hata mimi sitambui lawama. Pia hata nyinyi mkwende huko. Kwani nini nashinda naye?
Tufanye nini?
Ongea na daktari mwambie afike haraka haraka.
Mkwende. Binadamu hawezi saidika hii dunia.
Kabla sija nini.
Nampea option nzuri, anataka kwenda kwa waganga. Unajua watu hawa watu wanakuanga tu watu wa kudanganya. Unajua wanakuanga legit. Watu legit wametoka kwetu.
Acha kuniuliza maswali, wacha tu daktari afike.
Hata unajua watu legit wametoka wapi. Nadanganya na hii jamaa.
Hakuna mtu
Sasa ushadanganya demu yangu basi, mchukue basi.
amedanganya mtu hapa. Brayo kama ningemdanganya ungetuona hapa.
Nini nimwite daktari?
Na kama nilikuwa nimemdanganya ungeniona mpaka na director wangu, hatungekuwa na director hapa.
Nataka hata kumuona. Nataka hata kwanza nataka kumuona kwanza.
Unataka kuona huyo daktari?
Eh, naweza muona hata nicheke.
Uko sure?
Naweza muona hata nicheke.
Brayo unajua next utakuwa unalia.
Ushaona daktari?
Achana na yeye.
Mimi sina shida. Kwani atafanya nini? Nitamea pembe.
Haya. Si umemuona lakini hataki kusikia bado kiburi iko juu.
Unataka kumea pembe? Unataka kumea pembe?
Wewe vile mnafanya bwana.
Achana na yeye.
Mnaniharibia time manze. Nafaa kwenda shughuli zangu. Endeni mwite huyo daktari.
Uko sure Brayo?
Kwani sisi kwambia mimi si mgonjwa jo. Sina mimi.
Wewe ni mgonjwa.
Brayo uko na kiburi.
Si umesikia ako na kiburi.
Uko na kiburi. So guys, hapa naona hakuna haja hata tu waste time, tuite daktari akuje amue mwenyewe, kwa sababu daktari alikuwa ameniambia asubuhi, tulikuwa tumeongea naye sio asubuhi, tulikuwa tumeongea naye akaniambia tuite Brayo na tuite Faith tuweze kuongea, but Brayo bado umeona ako na kiburi, hataki kusikia, ana insist anataka daktari. So kwa hivyo wacha ni tukati kitu tuende tukatafute daktari. Yuko hapa chini hadi hayuko mbali, tuje na yeye tuone venye mambo itakuwa. Yeah, nawapenda sana. Director unaweza kata.
Endeni mwite huyo daktari.